Soomaaliyey, waxaa la badbaadiyey gabar Soomaaliya oo aad iyo aad u yar.
Huyu.
Ameolewa na miaka 12 utuonyeshe wewe.
Ongea mzee.
Abti.
Mjinga kabisa.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mnadhulumu maskini.
Waa
Mkisema ni
Nyamaza.
fiicanahay.
nini?
Nyamaza.
Gabadha xagee ka keentay?
Mandera.
Ay gabadha saa u yar oo cumrigeeda yar 14, adi nin oday ataa, maxaad cumriga u dedejini?
Maya, baryari mooyane.
Haa.
Gabadha kolley haddaad aragta, adi kolley ma joogtin mooto, waa lagu sheegay haddaad aragta waa baryare moona, baryare moona waa 17 sanay jirtaa.
Gabadha meeqaa sano oo qabtaa? Waa gabadha 17 sana ma gaarsiina, gabadha gabar yar waaye, meeqaa sano qabtaa gabadha?
Abti, waa intaasay jirtaa ku dhahay waraaqda qoorti lii qoro kolley waad arki doontaa 2013 23da malena hadda 2 sanaa qaba.
Warniyow nin weyn hata gabadha gabar iskuul akhrisan lahayd, dugsi akhrisan lahayd, waa sharci diin iyo ku gaalba ku gabar intaas inaad
May annaga ahaan kolley adigu waad garaneen annaga maxaa gabdhaha iyagoo yaraa la guursado somaho.
Wax yar ma laha gabadha, gabar yar waaye gabadha iyo cimrigaada mas'uuliyiintiina hadda waa gabadhaada ma tahay gabadha adiga dhashaa uma tihiin.
May, waa run, waa yarta, laakiin waxaa weeye ani sidii sharciga u maray mooti diinta u maray.
Diintee way diinta dhii gabadha 14 la guursadaa.
Waraaqda sharciga dan baana haysta somo oo lagu meeri gabadha.
Sharci ka aqaanka ma haytaa funkii.
Geuza Kiswahili ndio tusikie.
Huyu anasema ati.
Eh.
Gabadhaasi askarta badbaadisay waa idiin sii daynaa fiidiyoga. Gabadhaas askarta badbaadisay, dad askar cad miyaa mooga a badbaadiyey saa u fahmay. Gabadhaasi askarta badbaadisay waxaa lagu qiyaasay anigaba 14 sano, laakiin 14 sano marka u fiiris gabadhaas way ka yar tahay. Ninka guursaday awal ajaanib u maleynaya, ninka waa nin Soomaaliya, waa nin 46 sano u jiraa ninka. Gabadhane wuxuu sheegay inay 17 sano jirto. Gabadha wuxuu guursaday taan la yaabay 2023dii. Maanta waa yaabaysin, waa fajacaysin. 2023dii gabadha markii la guursaday 3 sanaa ka soo wareegto, haddeeba intaan la egtee 2023dii gabadhan see ahayd? Gabadha way oyne. Videoga marka hore ma duubin, laakiin marka arkay in live lagu jiro oo gabadha gabar Soomaali wareysanaysa arkay. Marka hore Soomaali ma umaleynaynin ninka marka arkayay. Gabadha way oyne, way oyne, way oyne. Aada u yartahay gabadha, aada u yartahay. Meeshan sheekada ka dhaceyso waa video waa idiin sii daynaa. Dadka Kenya joogo oo afkan ku hadlo Kenyaatiga, videoga dhammaysta. Okay, ninka cidkul eegaya waa Soomaali, gabadha waa gabadha Soomaali eh, waa laga badbaadiyey. Videoga dhammayska waa duubay. Ma aqaani af Kenyaatiga, ma aqaani, laakiin markii gabadha Soomaalida ay la hadlaysay iyo markuu ninka uu la hadlayay Soomaaliga eh baan dhegeysanayay. Wuxuu wataa warqado been ah oo cadeemay oo in lagu nikaaxay gabadhan 2023ka. Markii lagu nikaaxayna ay jirtay 14 sano, haddana kasoo wareegay 3 sano, hadda 17 sano ay jirto. Videoga dhammaysta, videoga dhammaysta, bilaa caleykum matan ugu soo daata. Awel waxay ahayd darad waxaa arkaya video la wareejinayo oo hooyo waalan, gabar waalan oo geedka hor xiran ilmo laga dhalayo. Warniyo anaga intana lagu wadaa Kenya leh waa wadan dowlad leh. Wadanka waxaa kala ninkan waa la xiray, askartiya loo wacay, waa la sii waday. Videoga dhammaysta, waa idin shida dhammaysta ee kuma tag imaada iyo fasira inta kale, bilaa calaykum.
Ana nini? Analala na yeye akimtesa mtoto analia usiku mzima.
Peleke rescue tena labda rescue wengine kutoka
So niko hapa na timu yangu kina Shiko na Mama Boaz ambaye ndio huyu hapa kwa kesi ya alo ni aje?
Yes.
Nauliza
Eh.
huyu mzee
Eh.
alitoa huyu mtoto alimtoa wapi?
Mandera. Mtoto kwao ni Mandera. Ameforge birth certificate, mtoto ako na 14 years, ameforge birth certificate kuonyesha kwamba ako na 17 years.
Haya, huyu mjamaa anafaa tukamate,
Awekwe ndani.
awekwe ndani, kuna mafunzo.
Mtu anaharibu dini ya Kiislamu ambayo hata mimi mwenyewe napenda, mimi mwenyewe ni Yusufu Mosiri aje sasa anataka kuniharibia.
Sheria ya Kiislamu inasema kwanza kwa Jamhuri ya Kenya, kama mtu kwa hii nchi, hata kama kweli Msomali na nini, dini yetu inasema
Le.
mtu lazima aoe mtu ako na insane mind, mtu mzima, mtu ambaye anajua kitu anafanya.
Mwenye
Sioni 18 years and above.
Huyu ameoa kulipa deni, aliagree na mama ya mtoto alipe deni.
Na inasema mtu inajua mtu ni mtu mzima, mtu anaoa, mtu anajua atapata.
Ati jamaa ameoa sababu ya kulipa deni ya mama.
Ah, hiyo sasa, hiyo hatuwezi kubali bro.
Elvis
Eh? Na kuna wengi wameozwa, wameolewa hivi basi hii mtaa.
Na kamleta kwa car wash.
Alafu akamleta mahali anakaa kwa car wash. Usiku akifanya mapenzi mtoto analia badala ya kuenjoy kwa sababu ni mtoto.
Ni sawa, haina shida. That's the whole No, you call.
Acha nikutumie
Ya mkono.
Ati marriage certificate ni karatasi wameandika ya mkono. Ati hii ndio marriage certificate, hii karatasi ya kitabu.
Nani atatu? Imeandikwa aje?
Imeandikwa hata huwezi elewa ni nini imeandikwa. Angalia kitu imeandikwa hapa nini sasa? Ati ndio marriage certificate.
Aliandikiwa kwa plain paper.
Kwa piece of paper.
Ai, unatudanganya.
Huh?
Unaweza weka, wanaweza kusomea.
Mzee ni mkora.
Acha hebu tusomeni.
Wapi ule Pigeni ule msichana.
Hebu tusomeni.
Pigia huyo msichana aingie live hapo.
Pigeni huyo Msomali.
Mwingishe live huyo.
Hii wache iende somwe tu na wataalamu hawezi jua.
Hii
Hii ni part of the evidence tunaendelea kugather.
Anasema na ChatGPT.
Hmm? Pigie hiyo picha re.
Chief translate.
Mtu anauliza na hii mwili yako wote hapo unaweza kuchukua kama msichana kadogo hivi.
Oh, already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Woi.
Huyu ni mtoto mdogo. 14 years. 14 years.
Alioa tarehe 2 mwezi wa 9 2020.
You know, this is a kid, this is a baby.
Hivyo ndio imeandikwa.
This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako. Hmm? Yaani mtoto alifosiwa. Hmm?
Ati ilikuwa 2020. So imagine hiyo time alikuwa almost 9 years.
Oh, unaona yote mwenye alitengeneza birth certificate ndiye alioa. Sasa hii tarehe 2 mwezi wa 9 2024. Birth certificate.
Mzee, ulioa mtoto kitambo?
2024.
Alimuoa akiwa na miaka ngapi?
Sasa 2024 minus 2 saa hii alimuoa akiwa 12 hapo.
So kulingana na hii karatasi waliandikiana kama marriage certificate, alioa mtoto akiwa na miaka 9, miaka 12. Huyo ni mtoto ambaye anafaa kuwa shule kusoma.
Pia ako na mimba.
Ameolewa sasa, ameweka mimba, imefika saa hii ako 14, mtoto ana mimba.
Ako na mimba?
Eh.
Yeah, mama.
Mtoto anatapika, mtoto mdogo huyu.
Tutaenda hosi.
Wewe mzee, hebu kuja tuonyeshe hii kitu mlisaini lini?
Saini aje?
Hii marriage certificate mlisaini lini? Tarehe 20, tarehe 2 mwezi wa 9 2024 ndio ulimuoa. Si ungevumilia tu mzee. Hmm? Mtoto anapiga nduru usiku kwa sababu haenjoy. Unajua mbona tuko hapa mzee? Ni kwa sababu wale ambao wana hata hao wenye wanaishi hata majirani huko nyuma hata hapa mbele. Kwanza ni mtu alikuwa anapita hapo nyuma akasikia mtoto akilia badala akashindwa ni nini. Wakakuja wakafuata watchman wakakuja hapa wakasikia mtoto analia badala ya kuenjoy. Kwa sababu ni mtoto. So mzee, ulifanya makosa. Ulioa mtoto akiwa na miaka 12. Sasa yeye ako na miaka 14. So hiyo ni hatia kubwa sana. Hiyo ni hatia kubwa sana mzee. Eh? Sheria ya Kiislamu, hata mimi ni Muislamu, ni ile sijasilimu completely. Mimi nasema hivi, unaoa mtu ambaye ametimia miaka, ambaye anajielewa, ambaye anajua ku make decision, but huyu ni mtoto analia, ameteseka kwa mikono yako mzee. Huyu ni mtoto anafaa kuolewa na mtu age mate yake ambayo ni wakifika 20 waone 20, 24 ama 25. Sasa wewe unaoa mtoto ambaye umeshinda na miaka zaidi ya 30. Hmm? Hizi ni makosa kubwa sana.
Mimi wacha nikwambie.
Wewe ni dini, lakini sasa sisi hatuangalii dini.
Wacha nikwambie. Kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa.
Miaka 9?
11 akiwa na mtoto kwa mgongoni.
Mtoto wa miaka 11.
Na wewe unafurahia?
Akiwa 9 ameolewa.
Unafuata hiyo.
Na unafurahia?
Na sasa hii msichana ako na miaka 17, sio hiyo Nasema 14.
Wewe mzee.
14.
Ako 17.
Mzee, tutapeleka hospitali apimwe miaka.
Haina shida, atapimwa tu.
Sasa wewe uko tu sawa, wewe hujafanya kosa.
Mimi kulingana ile kitu nimekuonesha yote, sheria ndio hiyo.
Hii karatasi ya kitabu hii mnaandikiana na mtu tu. Nani alisaini hapa?
Karatasi kitabu.
Hebu tusomee nini imeandikwa hapa.
Mimi hata sijui ni Kiarabu hii.
Aya, na umebeba kitu hujui kenye.
Sasa wewe hujui? Wewe kuna kitu yenye wote hujui. Watu hivi wamesema huyu mzee anafaa kushikwa.
Kiarabu si kuna watu Kuna watu wanajua kusoma.
Sasa wewe Mzee, unaona hujafanya kosa lolote.
Mzee ni kichwa ngumu.
Ako na kiburi mtoto wa wenyewe, mtoto anateseka lakini
Mtoto anateseka, wewe unaona uko sawa?
Wewe ni mnyama.
Mnyama.
Wewe ni mnyama bana.
Mtoto analia na wewe
Unataka kufunza watu wengine majirani yako tabia mbaya,
Unataka kuonyesha hawa Wakenya wote wanatazama
majirani wako tabia mbaya.
Uko Kenya na unataka kufunza watu tabia mbaya, waanze kurepa watoto wetu
Uko Kenya na unafunza watu
Wewe ni Mkenya.
Wacha kurepa watoto
What kind of rubbish is that?
Na hii mwili yake venye ni kubwa.
Hii mwili yote analalia mtoto wa 4 years.
Tabia mbaya.
Na hiyo ngozi yako ni shida iko wapi?
Wewe unaandiwa over kwa polisi.
Na anaongea vibaya.
Wewe twende station.
Anataka kufunza watu wetu tabia mbaya.
Wewe station.
Unataka wenye wanaosha hapa hivi waende kurepa watoto wa miaka 12, hivyo ndio unasema. Ukwende kabisa.
Yes, kabla aende, wacha nieleze Wakenya nini
Watoto wasiende shule sasa.
Na anaongea vibaya hapo.
Mkiangalia hapa, huyu ni mzee alioa mtoto akiwa na miaka 12.
Ati si wanaolewa.
Huyu mzee yeye anasema ati hajafanya kosa lolote.
Yeye hana makosa kuoa mtoto.
Alioa mtoto akiwa na miaka 12. Kisha akaenda ka fake birth certificate ya mtoto. Majina ya baba ambaye ameweka kama baba ya mtoto ni Abdigafar Ahmed Yusuf, na yeye mwenyewe kwa kitambulisho yake anaitwa Abdigafar Ahmed Yusuf. Huyo ni mtoto. Angetegea afike 18 lakini hakutegea, akasema kwamba dini inaruhusu wewe hata miaka 9.
Hata
Kwa hivyo hata nephew wangu, nephew ama niece wangu anaye nia zinafaa ni mtoza aolewe, mtoto mdogo. Na hata hajui kuoga. Wewe mzee,
Nataka kuoa mtoto wa 7 years.
Mtoto Mama.
Eti dini inasema.
Wewe uko na sana wewe, huna aibu.
Hauna aibu Unataka umekuja kufunza watu Nairobi waanze kurepu watoto wewe, hauna aibu.
Kwani huyo ako na miaka ngapi?
Kwenda kabisa.
Wewe unataka kuonyesha watu waanze kurepu watoto Nairobi?
Watoto wetu wasiende shule sababu dini imesema wewe kwenda kabisa.
Watoto wasisome kwa sababu dini inasema waolewe miaka 9.
Wewe unaona hiyo kichwa ngumu utaipeleka Mandera, unasikia?
Wewe utaenda jela.
Sisi watu wa Nairobi hatutaki.
Utaenda jela. Kama dini ya Kiislamu inaruhusu mtu awe na miaka 9, wacha wao huko nje, lakini si Kenya.
Kasarani wamekataa. Hatutaki kuona mwanaume akiwa na mtoto mdogo hapa. Uende urudi Mandera, usikue hapa Nairobi na mtoto mdogo wewe.
Mandera ama Somali mahali amesema ametoka huko.
Arudi huko mahali penye alienda akaolewa huko.
Wewe. Wewe uko na akili nzuri wewe.
Mzee, na hii mwili yako kubwa hivi.
Nairobi hatukutaki, hatutaki uonyeshe watoto wetu tabia mbaya. Hatutaki watoto wetu warepiwe, urudishwe kwenu huko.
Nini shida na ngozi?
Kwenda kabisa. Unakuja Nairobi hata the capital city of Kenya hata unaibu. Unaanza kutuambia dini imesema uoe mtoto wa miaka 12.
Dini gani wewe? Dini si ni hao mama tumewapigia wakasema hata
So watoto wangu wasitoke nje.
Eh?
Na hii mwili yake kubwa wako wanasikia aibu kuangalia.
Huyu mtoto unadhulumu mtoto mdogo hivi nikuweke wewe. Nitakuweka wewe.
When you go to wrong,
Si utafute huko mwanamke ako na 20 years old. What is 14 years? Mtoto hata haja break virginity. Unakuja kulala na mtoto hata wewe. Wewe. He's not even remorseful. He's not even remorseful.
Halo.
Kama mtu mzima mimi
Habari yako?
Wewe mwanaume.
Eh?
Nasema huyo mzee ni mkora.
Eh.
Na hakuna dini inasema ati mtoto wa 14 years ati anafaa kuolewa.
Alimuoa akiwa na miaka 12.
Huyo mzee ni mkora sana, hakuna dini wala sheria inasema hivyo.
So dini ya Kiislamu hairuhusu hiyo.
Sisi watu wa Kasarani tumekasirika, arudishwe kwao.
Hebu tulieni, tulieni kidogo.
Wametoka nje hapa Kasarani.
Ye, tulieni, tulieni, tulieni. Huyu mtoto huyu mtoto usiku analia baraya kwa sababu anateswa na huyu mzee. Majirani waliopiga simu ilikuwa ni soja na wale ambao wako hapa, na pia ni neighborhood hapo nyuma ndio ilikuja complain, mbona kelele inatoka hapo kwenu. Walipofika wakapata ni huyu ni mtoto aliyeolewa anateswa na huyu mnyama huyu. Haya nimuite mnyama. So tumekuja kuangalia, tumefuatilia kitambulisho, birth certificate ambayo ako nayo fake, ambayo inaonyesha huyu anafaa kuwa na 17 years na hafai kumuoa. Ina baba, jina ya baba ni the same, anaitwa Abdigafar Ahmed Yusuf. So hii ni fake birth certificate, hata imelaminatiwa inakaa fake tu, vile imetengenezwa ile karatasi ile ya kukatwa ni ya River Road, si original hii.
Mtoto hapa alisema hiyo si jina ya babake.
Alafu mtoto amekataa majina ya babake sio hayo. Huyu mzee huyu babu ametesa huyu mtoto. So tumerespond nikiwa na wenzangu hapa, tumerescue huyu mtoto na ashamweka mimba already. Hiyo ndio inauma sana. Baba wa 46 years amepea mimba mtoto wa 14 years ambaye anafaa kuwa mtoto wake, dota wake. Huyu mtoto anafaa kuwa shule kama watoto wengine, na yeye ndio huyu hapa, hata hana aibu. Anasema dini inamruhusu aoe hata mtoto wa miaka 9. Sijui mimi Kama dini ya Kiislamu inaruhusu mtu uoe mtoto wa miaka 9, alafu unatesa mtoto wa miaka 9. So tumeweza kurescue mtoto, atapelekwa kwa rescue center, mamake atashikwa na huyu pia atashikwa. Marriage certificate ni karatasi. Hebu leta hiyo karatasi. Marriage certificate ni karatasi ya kitabu. Ati ndio marriage certificate. Karatasi ya kitabu ndio wameandikiana ati ndio marriage certificate. Ni uchungu sana kuona mzee kama huyu anatesa mtoto. Mzee, hata huyu mtoto yenyewe hata utasikia utamu gani? Huyu mtoto hata hana mafuta kwa mwili, utatoa nini hapo?
Mosiria, tunaomba utuulizie Wakenya wenye wako kwa hiyo dini.
Ndio.
Tuko na senior government officials, watoto wao wameolewa na miaka 12.
Tuko na Tuko na Waislamu kutoka kwa dini yako.
Tunauliza.
Rudi shule, utasoma, utakuwa daktari, kama utakuwa na mtoto utamlea. Sawa? Ukifikisha 18 years hatakuwa na shida na wewe ukitaka kwenda kwa mzee wako.
Wewe mtoto utalea wewe? Huyo mtoto ako kwa tumbo utalea?
Utalea mtoto akizaa?
Utalea?
Ama ataenda wale mtoto mwingine.
Ama utaenda kuoa tena mtoto mwingine.
Mwingine uweke mimba.
Huyo mtoto amebeba kwa tumbo utalea?
Utalea ama huyo pia utaoa? Huyo utaoa? Utalea? Utalea ukiwa jela? Wewe gasia kwenda huko wewe.
Unaenda jela
Ya dini Wewe unaenda jela wewe.
Wewe unaenda jela by the way. Wewe umeenda jela. Hii ni ya jela hii.
Unaoa mtoto, unaweka mimba mtoto 14 years.
Yaani jamaa ananyorosha mtoto mwenye hata hajui.
14.
Mtoto mwenye hata hajui utamu ni nini.
Hata mtoto anakuja kunyonya ni nini?
Mtoto mpaka anasema anasikianga uchungu.
Anasikia uchungu. Unalala na mtoto. Kwa hivyo ngoja Huyu
Wewe mzee.
Atanyonyesha mtoto.
mwanaume Aliniambia aje?
Atanyonyesha mtoto aje?
Amesema hapa before cameras ati hajalala na huyo mtoto.
Yes.
Mtoto alipata mimba na osmosis ama ilikuwa hewa? Wewe uko na shida wewe.
Watoto wako na shida gani?
Ndio hii. Imezima.
Eh.
Mtoto amekula.
Na huyo mtu wako wapi sasa?
Wewe, amekula. Amekula nini?
Hawa watoto wapelekwe kwa police station, wapelekwe kwa police station. Mkifikisha hapo kwa hiyo police station karibu, mwambie umeambia Mosiria. So hiyo ni kesi ingine napigiwa ya baba amepiga watoto Kangemi akawafunga na kamba, majirani wakavunja mlango, wakarescue watoto. Baba ametoroka, nimemwambia wapeleke kwa police station iliyo karibu na yeye nao. Mzee wangu, hii kitu ni fake, hii ni fake. Inafaa kuwa na kodi zingine hapa nyuma, mbona ina? Hakuna, kuna nini graph inachorwanga hapa nyuma? Hapana, kwani hii ni seal. Kuna graph, kuna kitu inachoronga hapa nyuma kwa birth certificate. Haiko.
Kwani yeye atakuwa baba tena?
So, hii ni fake.
Sasa sio
Alafu wewe ndio baba na wewe ndio nini?
So umeoa mtoto wako.
Sasa umeoa mtoto wako?
Umeoa mtoto
Si ni wewe mzee?
Anzia hapo
Huyu ndiye ana Kenya huyu.
Si majina ni yako ndio hii. Sasa wewe ulioa mtoto wako? Sasa wewe eh? Ama ni mtoto wako ulioa?
Ameulizwa jina ya babake hajasema hii.
Baba yake anaitwa nani? Nur.
Nur.
Baba yake anaitwa Nur.
Ya Nur.
Oh, ni Nur.
Mimi ndio
Si ni jina yako iko kwa birth certificate?
Hata kwa witness umepewa kama guardian.
Si ndio hiko hapa?
Wewe ni baba na wewe ni bwana.
Si ndio hii?
Guardian.
Si wewe ndio hii?
Na wewe ndio guardian.
Alafu kwa witness wewe ni guardian.
Kila kitu Pala wewe.
Mzee, yani unafikiria sisi ni watu wa tuliingia town kitambo kukuliko bana.
Unaona tumezaliwa juzi
Hii ni mchezo ya town mzee.
Sumbua.
Si nikutafutie, si hata ungenitafuta nikupeleke Sabina Jui kama unataka hiyo mautamu upate huko.
Anauliza hapa
Rudi uendelee na kazi, wachana na watoto.
Sasa anajifanya anajua dini sana.
Ati unajua dini kutuliko. Ai, weka hivi Wakenya wajue huyu mtu mwenye anatesa watoto wadogo huyu.
Kumbe si wa kwanza.
Weka huyo wamjue. Na sisi kama Waislamu tumekudison.
Ulipa mahari ngapi?
Wewe ulilipa ngamia ngapi? Ulipeana ngamia ngapi kwa huyu mtoto?
Ana 29 real.
Sio ngamia.
Ulipeana ng'ombe, mbuzi? Kwa hivyo ulipeana mahari.
Ngapi ngapi?
Hii ni document zako za kotini.
Yaani una afford mahari, lakini nyumba unataka kwa.
Kuna zingine supporting.
Mami, wewe ni mtoto. Sasa wewe ni mtoto mdogo, wewe utakusaidia. Sasa sawa? This is a baby. This is a baby like anybody's daughter. Wale mnawatch kutoka Minnesota bana, tumeni zawadi hapo. Tap tap hapo.
Mgift hapo wale wa Minnesota, umeona nimerescue mmoja wetu.
Poleni jamani.
Rescue center ya Kisomali ya
Rescue center iko.
Kama kuna rescue center ya Kisomali ambayo inasaidia watoto kama hao, mnaweza tu reach out. Mtoto tutampeleka Kasarani Stadium Police Station. Hapo atapelekwa kwa off nini kwa home.
CPU.
Mtampeleka kwa home. So huyu mtoto atakuwa safe. Alafu huyu mbuyu tumtafutie bibi wa mwenye ako na 18 years ya kutoka jela. Mzee, hata ukipewa bondi bado tutakutafutia bibi, wache bibi huku nje, ndio kama utaenda ndani.